Kama kawaida, hii ni kamati ya maadili, sauti ya mtoto wa Ndeta, Salvatore Tori Nko kwenye kiti changu, na hakikisha kabisa kwamba nawasilisha kile ambacho kimetoka ndani ya meza ya kamati ya maadili. Nikwambie tu kwamba mwenyekiti wa kamati hii ni kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha. Popote pale ambapo upo, usisahau kutembelea kwenye mitandao yake yote ya kijamii, Instagram, Facebook at kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha. Utakuwa umetisha sana, si ndio? Hiyo imekaa vizuri. Sasa leo kwenye kamati ya maadili bana, nataka nikuonyeshe venye ambavyo watesi wanazidi kujisalimisha kupitia madhabahu ya Yesu, lakini wale ambao wanawatumikia Ibilisi kwa namna moja ama nyingine, venye ambavyo wanazidi kujisalimisha kupitia madhabahu ya Yesu. Sometimes unaweza ukawa upo kanisani alafu ukamwona mtu anasinzia ama amefumba macho ama kama hayupo kabisa kwenye uwepo wa ibada, kumbe kuna watu ambao wameagizwa ama wametumwa kwenda kufanya watu wasinzie ama wajisikie dhaifu na vitu kaa hizo. Hii imekaje kwenye kamati ya maadili leo hii na kupeleka moja kwa moja ukaona ile tukio ambalo lilitokea pale madhabahu ya Yesu.
Huyo mwenye kitambaa kama cha blue bahari.
Sema Yesu vichwa. Yesu vichwa. Yes.
Unaitwa nani dada?
Naitwa Absa Ramadhani.
Eh?
Absa.
Una miaka mingapi?
15.
Absa, nataka nikusaidie. Uko tayari?
Ndiyo.
Wewe ni mtu mkubwa sana. Nani amekuingiza kwenye hiki chama?
Bibi za baba
Za nani? Amekupa kazi gani?
ameniambia ni mdhibiti baba asipate hela.
Umfilisi baba asipate hela. Na mama
Na mama nimfunge asinisaidie.
asi. Na hapa kanisani umetumwa kufanyaje?
Nimetumwa kwa ajili ya kumfunga mamangu imani.
Asiamini hapa kanisani.
Ndiyo.
Na watu wengine.
Na watu wengine wasiamini kwamba Yesu yupo.
Sema umeshindwa.
Kazi iendelee au tuache?
Iendelee.
Wewe njoo. Nenda pale. Nenda. Hapo hapo ule aliyevaa nguo nyekundu pale.
Sema Yesu vichwana kwangu.
Hebu muite mama yako. Muite mama yako. Mama yako yuko kanisani? Eh? Muite kwa jina.
Esther.
Anaitwa Esther nani?
Esther John.
Esther John. Lakini si umepewa kazi pia ya kufanya mauaji?
Ndiyo.
Umeambiwa uanze na nani?
Nianze na baba.
Na baba. Kwa njia gani?
Kwa njia ya kuumwa na ugonjwa wa kiuno.
Ya kiuno. Na tayari umeshampa ugonjwa.
Ndiyo.
Mama pole sana. Unaitwa nani mama?
Esther.
Esther. Huyu ni mtoto wako wangapi?
Watatu.
Mtoto wako watatu. Huyu ni mtu mkubwa sana na ufahamu.
Ndio, ana miaka 4 aendi shule.
Haendi shule. Ameshindwa kusoma kabisa.
Ikifika asubuhi anazimia tu.
Ikifika anazimia. Na ninyi mnaona tu kama amezimia na hamjui chochote. Huyu ni mtu mzito sana. Wewe ni malkia wa dunia au ni wa kimataifa?
Wa dunia.
Dunia. Unaenda nchi ngapi?
Naenda nchi 5.
Nchi 5. Wapi na wapi?
Naenda South Africa.
Ehe.
Naenda Hispania.
Hispania. Ehe.
Naenda Amerika.
Amerika. Ehe.
Naenda Uturuki.
Uturuki.
Naenda China.
China. Ehe, nyingine?
Nyingine nabaki hapa hapa Tanzania.
Hapa hapa Tanzania.
Ndio.
Kule kuzimu wewe ni mke wa Lucifer? Ni mke wa nyoka?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Umeolewa lakini?
Sijaolewa.
Kwenye anga lenu la uchawi wewe huna mume?
Sina mume.
Umezaa?
Sijazaa.
Hapana bwana, mbona unataka kunidanganya? Wewe unaitwa nani?
Mwajuma Shabani.
Mwajuma, una miaka mingapi?
19.
Miaka 19. Mwajuma, nataka nikusaidie, usinidanganye, nieleze ukweli.
Sawa.
Utaniambia ukweli?
Ndio.
Uko kwenye chama cha kichawi, sio?
Ndio.
Nani amekuingiza?
Bibi mzaa baba.
Toka lini?
Tangu tumboni.
Ukiwa toka tumboni mwa mama yako.
Ndio.
Ukiwa mimba ndo ulianza kutoka kwenda kuloga?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Wewe sasa hivi ni malkia wa dunia au ni malkia wa kimataifa?
Dunia.
Dunia nzima.
Ndio.
Hebu niambie hapa umekuja na nani?
Bibi.
Bibi yako mzaa nani?
Mama.
Mzaa mama, hebu muite.
Bibi njoo.
Naomba unieleze ukweli. Huku kanisani umepewa agizo gani ukifika humu kanisani? Ufanye nini? Umetumwa nini kanisani hapa?
Kuwafunga watu.
Kuwafunga watu.
Ndio.
Wasifanyeje?
Wasielewe neno.
We?
Wasielewe neno.
Wasielewe neno.
Ndio.
Yes.
Roka juu sema yoyote aliyetumwa.
Yeyote aliyetumwa Nifunge nisielewe.
Nifunge nisielewe. Roka juu sema achia.
Achia.
Hebu angalia jirani muulize unaelewa?
Unaelewa jirani?
Yaani kuna watu hata toka tumeanza kuzungumza hakuna wanachoelewa.
Yes.
Walikuwa mikono ya hii timu na bado wako watu wengi sana huku ndani.
Yes.
Hebu walete hapa. Jamani, hii kazi ni iache au niendelee nayo? Hebu fikiria huyu mtoto anazimia.
Yes.
Nyumbani wanamuona kama ana kifafa.
Yes.
Kama tu anapoteza fahamu. Ni mwaka wa 4 aendi shuleni. Mama Samia anagharamia kulipia watoto ada wasome bure.
Yes. Yes.
Lakini sasa ndo ikifika kwenda shule anazimia.
Yes.
Atasomaje?
Yes.
Na kama Yesu sio kututuma sisi. Hebu cheki mama yake huyo sasa. Ana stroke.
Yes.
Bibi unaitwa nani?
Halima.
Halima, pole sana, umepata stroke. Toka lini?
Mwaka jana mwezi wa 3.
Mwaka jana mwezi wa 3. Unajua kama unaishi na mtu mkubwa namna hii ndani ya nyumba?
Sijui.
Haufahamu. Sasa leo umejua na uponyaji wako unaupokea leo.
Chapa mikono mikubwa kwa Bwana Yesu.
Unaweza kuishi na watu wakubwa katika familia.
Amen.
Na usiwajue.
Amina.
Na Mungu akupe neema baada ya kuvuka kwenye ule mto.
Yes.
Kila kilichojificha kwenye familia yako kipate kuonekana.
Amina.